Huko nchini Tanzania, baadhi ya vyama vya upinzani vimetoa masharti kuelekea uchaguzi mkuu na wa baadaye mwakani, huku vingine vikionya kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi kunaweza kuutia doa uchaguzi huo. Hayo ni katika wakati ambapo Tanzania inaelekea katika uchaguzi. Taarifa zaidi kuhusu hayo ni kutoka kwake George Njogopa.
Wakati vuguvugu la kuelekea katika uchaguzi huo likianza kuchomoza kwa kasi, vyama vya upinzani vinajihisi kutotimizwa kwa baadhi ya mambo muhimu ili kufanya uchaguzi uonekane kuwa huru na wa haki. Swala la kupatikana katiba mpya ni moja ya ajenda inayozungumzwa karibu na vyama vyote vya upinzani vinavyosema kuwa kupatikana kwake kunaweza kusaidia kuweka mazingira ambayo yatafanya washirika wa uchaguzi huo kutembea katika mkono salama wakati wa kuelekea katika uchaguzi huo wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Akikosoa kile alichokiita kukosekana kwa utashi wa kisiasa ili kujenga mazingira ya kuaminiana, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema ajenda nyingine ambayo vyama vya upinzani imekuwa ikipigania ni kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Amesema masuala hayo hadi sasa hayajazingatiwa.
Mabadiliko ya katiba ambayo yangeruhusu kuundwa upya tume huru ya uchaguzi ambayo yamefanyika. Tume ya uchaguzi ni ile ile iliyokuwepo kabla ya kupitishwa sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi.
Vyama hivyo vya upinzani vimeonyesha wasiwasi wa kujirudia yale yaliyoshuhudiwa katika chaguzi zilizopita, chaguzi ambazo vinadai matokeo yake yalichakachuliwa. Ama kwa upande wake, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeonya juu ya uwezekano wa kujitokeza kwa hali ya sintofahamu wakati wa kuelekea katika uchaguzi wa usoni kutokana na kukosekana kwa maridhiano baina ya washirika wa uchaguzi. Mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu amesisitiza kwamba Chadema huenda isishiriki uchaguzi huo iwapo kutakosekana mageuzi katika mifumo yote inayosimamia uchaguzi.
Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki.
Kilio cha vyama vya upinzani kutaka katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi ni ajenda ya kudumu inayoimbwa mara kwa mara na viongozi wake, wakidai kwamba mifumo iliyopo sasa inatoa ahueni kwa chama tawala kuendelea kushinda uchaguzi. Wakati huo chama hicho tawala CCM kimeonya makada wake wanaoanza kampeni za mapema huenda wakakumbwa na rungu la kuondolewa wakati wa mchakato wa upitishaji majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge pamoja na udiwani. Katika hatua nyingine, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimeanza kuweka mguu sawa kuelekea katika uchaguzi huo kwa kuwataka makada wake wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi kuanza kujitokeza. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Kwa tume ya Warioba ikasema tatizo ni hilo, huu mfumo wote ni mfumo wa rais, na kwa sababu ni mfumo wa rais, ni mfumo wa CCM, unaipendelea CCM, ubadilishwe. Naelewa? Hiyo ni 2015. Kabla ya hapo kwenye uchaguzi mkuu wa tangu mwaka 95, kila msimamizi, mtazamaji, sio msimamizi, kila mtazamaji wa uchaguzi aliyekuja nchi hii kutoka nje ya nchi na wengi wa ndani ya nchi, kwenye ripoti zao na zote zipo mtandao, wamesema kitu kimoja, wamekirudia mara kwa mara tangu mwaka 95 kwamba mfumo wa uchaguzi wa Tanzania hauko huru kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais na serikali yake. Tume ni ya rais, wasimamizi ni wa rais, wa chini wote ni wa rais. Na kwa sababu ni wa rais hawana uhuru, kwa sababu rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu ya mwisho. Anaweza kuwaondoa kwa sababu yoyote ile. Na matokeo ya udhibiti huo tunayafahamu fika. Kwa hiyo ni shida ya kwanza kubwa. Na wote ambao wameitambua shida hii wamesema ili Tanzania iwe na chaguzi huru na za haki, lazima huu udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi uondolewe. Alisema hivyo wa kwanza Nyalali mwaka 91.
Na wengine wote wamerudia maneno haya. Shida ya pili.
Mheshimiwa Lissu, asante. Asante Mheshimiwa Lissu. Hapo tumekwenda vizuri sana. Na tumesema tunafanya mazungumzo. Ukimaliza hoja moja tuimalize ili tuondoke kabisa.
Sasa ngoja nimalizie, nakuja kwenye mabadiliko yao.
Yamefanyika? Haya, malizie. Haya.
Mabadiliko ya mwaka jana. Mabadiliko ya mwaka jana. Hayo mabadiliko ya mwaka jana yote hayajabadilisha chochote cha msingi katika hii hoja ya udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi. Sheria inasema sasa wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi waandamizi wa serikali, au sio? Na wa chini yake hao wasimamizi wa uchaguzi watateua watu wao huko chini. Nao ni nani? Sheria inasema watateuliwa kwa jina au kwa ofisi. Sheria inaposema wanateuliwa kwa ofisi, maana yake nini? Ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji kata, ofisi ya elimu, ni watumishi wa serikali. Maana yake ni kwamba shida ambayo Nyalali aliisema mwaka 91, mfumo unadhibitiwa na rais, inaondolewaje na haya mabadiliko? Wote ni watumishi wa serikali na wote wako chini ya rais, wako chini ya CCM, kama ambavyo walikuwa mwaka 90 wakati wa chama kimoja, kama ambavyo wamekuwa miaka yote hii. Ni watumishi wa serikali wote ambao wamesema mfumo wa sasa haufai ni kwa sababu hiyo. Haya mabadiliko hayabadilishi chochote. Watakuwa ni watumishi wa nani? Wa mama. Tunaelewana? Ni watumishi wa mama. Wawe ni bwana mipango, mabwana mipango huwa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sometimes. Wawe ni mabwana afya, wawe ni mabwana nani. Halafu la pili, kwani wakurugenzi wamepotea? Sheria inasema watakaoandikisha wapiga kura, nani ni maafisa waandikishaji wapiga kura? Sheria inasema wakurugenzi wa jiji, wa miji, wa manispaa, wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya wilaya na watu wa aina hiyo. Waratibu wa uchaguzi wa mikoa ni kina nani? Watumishi waandamizi wa serikali mikoani kina nani? RAS, DAS, Imebadilisha nini? Haijabadilisha chochote. Ni kile kinaitwa na Waingereza kilichobadilika ni verbiage. Verbiage, maneno. Maneno. Badala ya wakurugenzi ni watumishi waandamizi wa serikali.
Haya.
Nyalali alisema hawafai wote.
Haya.
Tunataka tume isiyokuwa tume ya rais, yenye watumishi wake wasiokuwa na uhusiano wowote na rais.